Safi, naambia ndugu yangu.
Kama kawaida.
Ah, tunashukuru Mungu.
Kabla mechi haijaanza maneno yalikuwa mengi sana. Upande wa pili walisema kwamba wanapiga katika mshono ule ule ambao ulipiga kwenye ligi. Unazungumzaje mchezo leo?
Kwanza kwa upande wangu napenda kwanza kuwapongeza watu wa Kigoma, viongozi wa Kigoma kwa kupambana, kwa kuangalia usalama wa Tanzania na mpaka sasa tumemaliza game na tumempata bingwa. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa simulia ilikuwa vipi? Ilikuwa ni red card ni sahihi au referee alizidiwa na mchezo?
Unajua michezo iko mingi sana. Na ndio maana kama wewe unapenda michezo unaweza ukachagua ngumi, unaweza ukachagua mpira. Kwa hiyo yule alikuwa anastahili kupewa red card. Yaani ukweli uko hivyo. Yaani ukweli uko hivyo, ukiona mtu anaongea mpime akili. Yaani akilalamika red card ile. Naambia ndugu yangu.
Okay, tumeona sasa hivi mmekutana karibia mara tatu. Mechi ya kwanza sare, mechi ya pili tumeona Yanga ameshinda, lakini mechi hii hapa FA Simba amepata matokeo. Mechi ya kwanza kabisa mnakutana na Yanga kwenye ngao ya hisani. Unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Unajua sisi hatuigizi. Sawa bwana. Kwa hiyo yani kama sisi Simba kwanza tunasikitika kwa ushindi tuliopata leo. Ushindi mnono, ushindi mdogo. Lakini kama Simba jinsi ilivyo na kupata ushindi huu ni vitu viwili tofauti. Lakini michezo au dabi ina mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi kiupande wangu kama Bigi nawapongeza wachezaji kwa kutupa. Unajua kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ni parefu sana.
Mbali sana.
Umeona? Yaani naonea huruma ndugu zangu, lakini ndo sehemu ya mchezo, wajipange tupambane mwakani. Ila nina ujumbe mdogo. Na ujumbe fulani ufike ambapo unastahili kufika. Yanga wenzetu wanaigiza.
Sisi.
Wanaigiza sana katika imani. Nikiongea katika imani hivi vitu vipo. Ila mimi nataka niseme kitu kimoja. Kuna mtu sijui amezuka sasa hivi anaitwa Mzee Mpili. Mzee Mpili. Hii ligi imeisha. Hii ligi imeisha. Hii ligi imeisha. Ajipange kwa gemu ya mwakani. Lakini nina ujumbe mimi kama Bigi. Mimi kama Bigi nina ujumbe nataka nimwambieje? Ajipange mwakani asajili.
Sio timu yake mbovu.
Na kama akisajili na ajipange. Lakini asipojipanga pale Yanga hata amlete Messi hawezi kucheza.
Tunaambiaje?
Hawezi kucheza. Labda awe anaigiza.
Tole, poa, inakuwaje? Kama kawa.
Tumeona na nyinyi mmepiga katika mshono, au sio? Mchezo kwa ujumla, dabi inastahili ile kama dabi ambayo inapigwa kwa Mkapa au?
Yani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Tumefika salama Kigoma, ni mbali sana. Yani hapa kuna nchi mbili zote ziko hapa. Tunaambia vipi? Simba hii ingiza. Wao wametekenya, sisi tumeingiza. Wewe mwenyewe unajua. Lakini tunaambia vipi? Wana Yanga, nyinyi mmekurupuka. Alafu nyinyi kuna mtu ametafigiti kwenye ile dabi ambayo iliisha kwenye ligi kuu. Tumeweka pembeni, hatumtaji ile, tumemweka pembeni. Mwenyezi Mungu amejalia tumeshinda. Si umeelewa? Yani kuna mtu tumemweka pembeni kwenye dabi ambayo iliisha, tumemweka pembeni.
Haina noma.
Poa.